Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Ndiyo Bwana. Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Praise be the name of the Lord, church.
Inulia Bwana mikono ya utukufu.
Raise your hands for the glory of God.
Haleluya. Ambia jirani yako, Yesu amefufuka.
Tell your neighbor that Jesus is risen.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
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 Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Asante Mungu. Bila kuponda muda,
Without wasting our time,
tutafungua vitabu.
we are going to open our Bibles.
Fungua kitabu cha Mathayo
We are going to read from the book of Matthew,
sura yake 28
chapter 28,
mstari wake wa 15. Tasoma pale 28:1 mpaka 15.
and
Mathayo sura yake ya 28
moja mpaka
mpaka 15.
15.
Asante Yesu.
Tutasoma kwa Kiingereza, Biblia inasema hivi: Now after Sabbath, toward the dawn of the first day of the week, Mary Magdalene and other Mary went to see the tomb. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone and sat upon it. His appearance was like lightning, and his raiment white as snow.
Asante.
And for fear of him, the guard trembled and became like dead men. But the angel said to them and said to the women, "Do not be afraid, for I know what you seek. For I know that you seek Jesus who was crucified. He is not here. He has risen. He has said, 'Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples that he has risen from the dead. And behold, he is going before you to Galilee. There you will see him. Lord, I have told you." So they have departed quickly from the tomb with fear and great joy, and they ran to tell his disciples. And behold, Jesus met them and said, "Hail, hail." And they came up and took hold of his feet and worshipped him. Then Jesus told them, "Do not be afraid. Go and tell my brethren to go to Galilee, and there they will see me." While they were going, behold, some of the guard went into the city and told the chief priests all that had taken place. And when they had assembled with the elders and taken counsel, they gave a sum of money to the soldiers and said, "Tell people, his disciples came by night and stole him away while he was asleep." While we were asleep, I mean. And if this come to the governor's ear, we will satisfy him and keep you out of trouble. So they took the money and did as they were directed. And this story has been spread among the Jews this day. Amen.
Amen.
Go to chapter 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the Lord.
Acha tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, inakupendeza siku ya leo tusimame mbele ya watoto wako tena, kama vile unavyoishi Mungu wa Abrahamu. Wana wako wana haja na wewe, wana wako wana kiu na wewe Yesu. Tunakwenda kunyamazisha kila kazi ya ibilisi sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo tunanyamazisha kila madikasio ya shetani katika jina la Yesu. Bwana, utawala wako utawale mahali hapa, utukufu wako utawale mahali hapa, utukufu wako utawale Yesu. Njoo Bwana Yesu, Wewe sema nasi. Hii ni muda wako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Mwenye kuwa na kitabu cha Kiswahili utasoma Mathayo huyo huyo sura yake 28, usome mstari wa kwanza, usome tu mistari tatu ama nne basi, kwa sababu Kiingereza alisoma kirefu.
Whoever we ask somebody with the Swahili Bible to read just the three first verses.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Anyone who can read for us in Swahili?
Soma baba, Mungu akubariki.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of the Lord.
Haleluya. Tunaona leo ni siku njema.
We know today is a joyful day.
Watu wanasherehekea ufufuko wa Yesu Kristo.
People are celebrating the resurrection of Jesus.
Kila mahali ulimwenguni mzima
Or the entire world,
watu wanasherehekea ufufuko wa Yesu Kristo.
people are celebrating the Christ risen.
Tutazungumzia siku ya leo.
And we are going to talk about it.
Teme yetu ya leo,
Our point today,
kunyamaza kimya na kusubiri wakati.
to be quiet and wait for the time.
Haleluya.
Amen.
Kunyamaza kimya na kusubiri wakati.
To be quiet and wait for the time to come.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu,
Our Lord Jesus,
wakati muda ulipofika,
when the time came,
Bwana Yesu aliendelea kusali Getsemani.
Jesus went to the mountain to pray.
Akaendelea kusali Getsemani.
He was praying in Gethsemane.
Wakati muda ulipofika,
And when the time came,
Yesu turu ya kwanza aliingia akaomba,
the first time he went and prayed,
Baba, kikombe hiki kinipite,
Lord, let this cup pass by me,
lakini isikuwe mapenzi yangu,
but not as I will,
ila iwe mapenzi yako.
but let your will be done.
Turu ya pili tena akaenda
And the second time he went again,
tena akasema maneno yale yale.
he spoke the same.
Na wakati alipokuja tena akakuta wanafunzi wake wamelala.
And when he went back again, he found all the disciples were asleep.
Wanafunzi wake wakaibwa zamu, hawakujua majira.
All disciples were sleeping. They did not know what was happening.
Yesu akawaambia, hamjaomba nami hata saa moja,
And Jesus told them, can't you spend even an hour?
hamjaomba nami hata wakati moja.
You've never prayed with me just even for an hour.
Wakati unakuja ambao mwana wa Adamu atatolewa.
The time has come for me to be given to the hand of the enemy.
Hebu simameni tuende.
Stand up, rise up and pray.
Ilikuwa ni turu yake ya tatu.
That was the third time.
Tunataka tuelewe
We want to understand
mtu ambaye anayesubiri wakati,
somebody who's waiting for the time.
mtu ambaye anayonyamaza kimya na kusubiri wakati.
Somebody who just keeping quiet and wait for that time.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Tunakwenda kuona
Here we see
wakati,
when the time,
tunakwenda kuona wakati
we see the time,
hapa na kuko na kunyamaza kimya.
the time to be quiet,
Hapa kuna kuya na kusubiri,
and there is also to wait.
kuna kuya mambo matatu, si ndio?
There are three things.
Haleluya, haleluya kanisa,
Amen. Amen.
haleluya. Jambo ya kwanza,
The first We see three things.
Jambo ya pili,
The second one
tunaona kusubiri muda.
is to wait. The time.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kuona hii habari, siri kubwa ya kunyamaza kimya.
And we see this story is a great secret of somebody being quiet.
Siri kubwa ya kunyamaza kimya ni uvumilivu.
To keep quiet means to be patient.
Haleluya.
Amen.
Siri kubwa ya kunyamaza kimya ni uvumilivu.
The great wisdom of somebody to be quiet is just being patient.
Na siri kubwa ya uvumilivu ni ushindi.
And the great secret of being patient is glory.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnanielewa? Narudia tena. Tunakwenda kuona siri kubwa ya kuikaa kimya ni uvumilivu.
We see the great secret of being quiet is being patient.
Na siri kubwa ya uvumilivu ni ushindi.
And the great gift of being patient is victory.
Na hapo kuna jambo linajificha pale
And there's something hidden there
ambayo inasababisha wewe uwe kimya na kuvumilia,
that makes you to be quiet and be patient.
ambayo inasababisha wewe uvumilie na ufike kwenye ushindi,
That makes you to be patient and wait and come to the victory.
ni upendo.
It's love.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni upendo.
It is love.
Ni upendo.
Love that makes you to be alive.
Ambia jirani yako ni upendo. Hiyo ndio majambo tutazungumzia siku ya
These are the things that we are going to talk about.
na teme yetu, kaa kimya, usubiri muda.
Be quiet and wait for the time of the Lord.
Wakati Yesu alipokuwa pale, kama tunatoka kuongea hapa katika mlima ule, muda ulipofika sasa,
By the time when Jesus was in Gethsemane
alishikwa sasa.
and he was arrested,
Na wakati walipokuja,
and when they came,
Yuda alipokuwa pamoja na wale wahalifu,
and Judah and other disciples and the enemies were there,
akaenda kumbusu.
Jesus went forward and kissed him.
Alipombusu, Yesu akamwangalia.
After he had kissed him, Jesus looked at Judah.
Yesu akamwangalia.
Jesus looked at Judah.
Haleluya. Yesu akawauliza,
He asked them,
mnakuja kumtafuta nani?
"Who are you looking for?"
Wakasema tunakuja kumtafuta Yesu.
They said, "We have come to look for Jesus."
Waliposema vile, wote wakaanguka.
When they said that, and Jesus Christ, and all fell down.
Wote wakaanguka.
All of them fell down.
Wote wakaanguka.
All fell down.
Yesu akamwambia, mimi huyu hapa.
And Jesus told them, "Here I am."
Wakauliza tena mara mbili, Yesu akawauliza, mnakuja kumtafuta nani?
He asked them again, "Who are you looking for?"
Aseme tunakuja kumtafuta Yesu.
Say, "We are seeking for Jesus."
Yesu akasema mimi hapa.
I said, "Here I am."
Wakaanguka wote na nguvu za Mungu.
They fell down.
Wakaanguka wote kifudifudi, kwa sababu Yesu alikuwa amevikwa utukufu na nguvu.
They fell down again. Because Jesus, he was covered with the glory of God.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Yesu ndiyo pale akajitoa.
Jesus, that's where he gave himself.
Akawaambia, mnawazia mimi ni mhalifu kama nyinyi?
I told them, "You think that I am a bad person or a bad guy like you.
Nilikuwa na nyinyi katika hekalu kufundisha,
I've been with you in the temples and teaching.
lakini hamkuniamini.
You did not believe me.
Lakini wakati unakuja sasa wa shetani, wa utawala wa shetani,
But now the time has come. Now Satan's working
lakini ili litimie maandiko,
so that it can be accomplished.
Yesu akajitoa.
Jesus gave himself.
Na wa Mungu akajitoa.
He gave himself.
Akasema mnikamate.
He handed himself to the enemies.
Wakamkamata Yesu.
They arrested him.
Pale Yesu alikuwa anasubiri wakati,
When Jesus was patient waiting for the time,
wakampeleka
they took him
mafasi ya kuachana, wako naenda na muuliza,
in different places. They were hitting him.
wakamuenda peleka kwa Pilato.
They took him to Pilate.
Pilato akaanza kumuuliza, lakini Bwana alinyamaza kimya.
And Pilate started questioning him. But Jesus was just quiet.
Haleluya.
Amen.
Alinyamaza kimya kwa ajili ya upendo ambao Aliyoubeba.
He was quiet. Because of the love that he loved you, he was so patient.
Alikuwa mvumilivu, akanyamaza kimya kwa ajili ya upendo mkubwa ambao aliacha enzi na utukufu mbinguni.
He decided to be quiet because of the great love that he made him to leave the glory of the throne.
Upendo huo walipenda mwanadamu ya ajabu.
The love that he showed to human being, Jesus decided to be quiet.
Yesu akanyamaza kimya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu akaanza kusulubiwa.
Jesus was being crucified.
Ilikuwa ni siku ya Pasaka,
It's the time of Passover.
na maandalizi hiyo
And that's preparation of the plan in the Jews.
katika Wayahudi ilikuwa waondoe mtu mmoja katika wafungwa,
It was the time to release somebody
kwa sababu ilikuwa siku kubwa.
because it was a great day of celebration.
Lakini Wayahudi wakapiga kelele,
But the Jews shout loudly.
wakasema lazima Baraba afunguliwe,
They said, let Barabbas be released, but let Jesus be crucified.
lakini Yesu atundikwe. Lazima Baraba afunguliwe
Better Barabbas to be released and Jesus be crucified.
ili Yesu atundikwe. Bwana alisubiri muda.
The Lord loved us.
Haleluya.
Amen.
Baraba akafunguliwa,
Barabbas was released
Yesu akatiwa katika mikono ya mnyang'anyi.
and Jesus was tied and laid,
Bwana Yesu akakufa.
and he died.
Kabla hajakufa,
Before he died,
pale msalabani,
on the cross,
Yesu pale akasikia kiu.
he was thirsty.
Akasikia kiu ya kukomboa mwanadamu.
He was thirsty of saving human beings.
Yesu akasikia kiu ya kukomboa mwanadamu.
He was thirsty of saving human beings.
Akapiga kelele, akasema, moyo wangu una kiu, moyo wangu una kiu.
He shouted, so I am thirsty. My heart is thirsty.
Akasikia kiu mwana wa Mungu kwa ajili ya kubeba masikitiko yako.
He was thirsty, the Son of God, because he wanted to carry all your sorrow.
Akasikia kiu ya kukukomboa msalabani.
He was thirsty of coming to save you.
Akapaza sauti akalia,
He shouted and said,
akapaza sauti akalia.
he shouted and said,
Haleluya. Pale pembeni kulikuwa watu ambao wanamwangalia,
there are people who were just beside him looking.
wanamdhihaki na wanaweka mashtaka yake mfalme wa Wayahudi.
They were insulting him. And all they do, the put all the sign upon him.
Na pembeni yake kulikuwa wahalifu wawili.
And the two robbers beside him.
Yesu akaona kiu ya kukomboa mwanadamu.
Jesus was thirsty to save human being.
Kulikuwa watu pale wakachukua stiki,
The people were there, they took
wakachukua maji ilikuwa stiki inaitwa stiki,
the vinegar and
wakachukua na sifongo inaitwa sifongo,
they put the sponge
wakamnywesha Yesu.
and they were putting it to Jesus' mouth.
Yesu akakata roho.
And Jesus afterward,
Pale aliposikia kiu
you see, he was thirsty
kwa ajili ya kukuokoa wewe,
because he wanted to save you.
mbingu,
The heaven,
nchi yote, ilikuwa ni saa 3 ya mchana.
all the nations,
Hali yote ikabadilika, hali yote ikabadilika, giza ikatanda mbingu.
everything changed in the greatest at 9 o'clock.
Bwana hakutaka kuona utupu wa mwana wake.
He did not want the nakedness of his own son.
Mungu hakutaka kuangalia utupu wa Yesu.
He did not want to see how his son was laid on the cross.
Akaangalia Yesu yuko juu, akasema, Bwana,
He looked at Jesus and saw him. Say, Lord,
mikononi mwako naiweka roho yangu,
I give my soul into your hand.
mikononi mwako naiweka roho yangu.
I put my spirit and my soul into your hand.
Akasema imekwisha.
And said, it is finished.
Na Yesu akakata roho.
And he died.
Pazia la hekalu likapasuka kuanza juu mpaka chini.
He died. And the curtain in the temple torn into two.
Pazia la hekalu likagawanyika.
It was divided in two.
Yesu akakata roho.
And Jesus died.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Wakaanza sasa kuangalia,
They start looking at him.
tutamuona sasa,
Now we are going to see.
tutaona sasa kama ni mwana wa Mungu.
We are going to see if truly this man is the Son of God.
Anajiita ni mwana wa Mungu,
He was killing him, calling himself Son of God.
tutaona sasa kama ni mwana wa
Now we are going to witness to see the the
Alitabiri kule akasema aseme,
because it was written that
nitakufa na siku ya tatu nitafufuka.
I'm going to die and after 3 days I will rise again.
Tutaangalia leo sasa.
Now we are going to witness it.
Yesu akachukuliwa.
He was taken.
Kulikuwa mtu mmoja
There was a man
anaitwa Yusufu Arimathaya.
who was called Joseph.
Alikuwa ni tajiri mkubwa na alikuwa mfuasi wa Yesu kisiri.
He was a rich man. He was one of the disciples, but he was hiding himself.
Akaenda kwa Pilato, akamwambia Pilato, nipatie mwili wa Bwana.
He went to the governor. He told the governor, can you give me the body of Jesus?
Wakajiunga na mwingine alikuja pale ambaye
There was another person. And the other person came was called by the name of
anaitwa Nikodemo, yule ambaye alimwendea Yesu usiku,
Nicodemus, the one who went to Jesus in the night, and he brought all the perfume, the scent.
naye akaleta manukato, wakamtengeneza Yesu, wakamuweka kwenye kaburi siku 5.
They prepared Jesus and put him in the tomb. 3 days.
Yesu akalala pale.
Jesus spent all of his life.
Siku ya kwanza Yesu alishuka kaburini, alianza kutengeneza misio kule chini, alianza kupambana na Ibilisi.
Jesus on the first day he was preparing for He was fighting against the devil.
Siku ya kwanza alianza kupambana na shetani, alianza kunyang'anya mamlaka na nguvu, alianza kunyang'anya ufunguo, alianza kugandamiza kifo.
The first day he was fighting the power of the devil. He was taking all the power away. He was taking all the keys. He was removing the power of death.
Siku ya pili ikafika, bado Yesu iko mule, iko napambana na Ibilisi, iko napambana na shetani kwa sababu ya ukombozi wako wewe, kwa sababu yako ya uzima wako wewe.
And the second day came. Jesus was still there. He was just destroying the devil. He was fighting against the devil because of your salvation, because of your life.
Yesu iko napambana ndani ya kaburi.
Jesus was fighting the tomb.
Siku ya tatu Yesu akafufuka.
On the third day, Jesus came back to life. He came back to life.
Akafufuka.
Jesus came back to life.
Mwanaume akafufuka.
The powerful man came back to life.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Mwanaume akafufuka.
The powerful man came back to life.
Mwanaume akafufuka.
The powerful man came back to life.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ndio kwa maana leo
That's the reason why today
unaitwa Mkristo.
you are called Christian.
Kama singefufuka imani yako kama ni bure.
If Jesus did not rise from the dead, you couldn't have come here and prayed.
Kama singefufuka ungekuja hata kumwomba Mungu. Lakini kwa sababu alifufuka, hata na wewe ufufuliwe sasa.
But because he came back to life, may your life be delivered in the life.
Hata na wewe ufufuliwe.
May be delivered.
Hata na wewe ufufuliwe.
Let your life be raised in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Vile ulivyo, hata na wewe ufufuliwe.
May your life be raised now.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako,
Tell your neighbor,
na wewe ufufuke.
come back to life.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Come back to life in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Back to life in Jesus' name.
Fufuka kwa jina la Yesu.
Come back to life in Jesus' name.
Kwa sababu Yesu alifufuka.
Because Jesus Christ rose from the dead.
Maria Magdalena akaenda sasa asubuhi Jumapili, Sunday.
Mary Magdalene, he went in the morning. It was on Sunday.
Ndio kwa maana mnasherehekea siku ya leo.
That's the reason why we are celebrating.
Ndio kwa maana Wakristo wanaenda kanisani Sunday.
That's why people go to church on Sunday.
Ni siku ya ushindi wa Yesu, siku ya kwanza ya juma ndiyo siku Yesu alifufuka kaburini.
It's a day of victory. The first day of the week. The day that Jesus Christ rose from the dead.
Ndio kwa maana wewe unakuja kumwabudu Mungu Sunday.
That's why you come and worship Him today.
Ni siku ya kwanza ya juma, na siku ya sita ndio siku ya Sabato.
It's the first day of the week. And we know on the sixth day of the Sabbath day.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Siku ya kwanza ya juma ndiyo hiyo mnasherehekea kila wakati, mnakuja kumwabudu Mungu kwa sababu Yesu hayuko tena kaburini, alifufuka siku ya kwanza ya juma.
The first day of the week. This is this day. You come and worship God. Because Jesus is no longer in the tomb, He came back to life on the first of the week.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu akikuuliza sema kwa nini unakuja kusherehekea kumwabudu Mungu Sunday,
If somebody asks you, why do you come to church on Sunday?
mwambie ndio siku Yesu alifufuka, siku ya kwanza ya juma.
Say, this is the day that the Lord rose again.
Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie ndio siku ya kwanza ya juma Yesu alifufuka,
Say Jesus rose on this day
kwa sababu Wayuda walikuwa wanasherehekea sana Sabato, siku ya posho.
because the Jews, they love to celebrate their day on Saturday.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Yesu alikuja akafufuka,
But when Jesus came back to life,
tukaanza kumwabudu Mungu.
We start worshiping God and praising Him, worshiping Him on this day, the first day of the week, the first day of the victory of the Christian, the victorious day there, and the third day,
na kumsujudia na kumwabudu. Leo siku ya Sunday, siku ya ushindi wa Wakristo, siku wa ushindi wa Wakristo. Atakufa siku ya tatu atafufuka. Pale pale
immediately,
Yesu akakuja nyuma ya Maria.
Jesus stood up here beside Mary,
Maria yuko ndani pale. Yesu akasimama nyuma yake. Maria akajitoka kuangalia.
and Mary was Jesus and found this is Jesus.
Hakumtambua. Hakumtambua Yesu.
She recognized him and started telling him, Lord.
Akaenda kumwambia, Bwana wangu. Hakumjua kama ni Mungu. Aliwazia ni walinzi.
He thought that maybe it was a God standing beside him.
Akamwambia, wanaiba mwili wa Bwana wangu.
That stole the body of my Lord.
Kama ni wewe unajua kwenye waliuweka,
If it's you who knows where they put the body, please can you show me where the body is?
hebu nionyeshe nende niuchukue. Yesu akajifunua kwake.
And Jesus made himself open.
Mwana wa Mungu akamwita Maria,
He called him Mary.
akasema, Maria akajibu Rabi, akasema Kiebrania.
And Mary said, Rabbi.
Akasema Rabi, mwalimu.
Say, Rabbi, teacher.
Maria akakimbia kumshika Yesu.
And Mary ran to Jesus running.
Baba akasema usiniguse.
Said, don't touch me.
Muda umefika.
My time hasn't come yet.
Niko naenda kwa Baba. Muda wangu haujafika Maria wewe kunigusa.
My time hasn't come yet.
Lazima niende kwa Baba.
It's better for me to go back to my father.
Maria, Yesu akamwambia, sasa wende waambie wanafunzi kama mimi nimefufuka, mimi niko hai.
Mary. And Jesus told her, now go. Tell all the disciples that I am alive. I am alive.
Wende utangaze habari njema.
Go and tell the gospel.
Wamama mko wapi? Tangaza habari njema.
Tell them that I am alive.
Maria akakimbia mbio, akaenda kuambia mitume, Yesu amefufuka, nimemuona kwa macho yangu, amefufuka.
Mary ran. She went to tell the disciples, Jesus is alive. I've seen him by my own eyes. He is alive.
Kanisa, mko wapi?
We are in church.
Yesu amefufuka.
Jesus is alive.
Tangazeni habari ya ufufuko, tangazeni habari ya mafufuko katika matendo mema, tangazeni habari ya Yesu.
See the story of the resurrection. See the story of the resurrection. In good things. But spread the gospel of Jesus Christ.
Haleluya! Yesu amefufuka.
Jesus is risen.
Asante Bwana. Pale kulikuwa walinzi
There were guards.
wote wakaanguka kifudifudi,
All of them fell on the ground like dead people.
wakakuwa kama vile wamekufa,
Like dead people.
wakakuwa kama vile wamekufa, lakini walikuwa wako wanaona yale yaliyopitika pale, lakini walikuwa wameona yale yaliyopitika pale.
They fell like dead men. All who saw what happened there, they could see what was happening there.
Walinzi wakasema tutafanya nini?
Say, what are we going to do?
Tulienda kuambia wakubwa kama waongeze kikosi kwa sababu ya kumchunga huyu Yesu,
We go and tell them. Maybe they can add more squad so they can keep this one.
kwa sababu walisema atafufuka.
Because they know that he said that he's going to rise.
Tukaenda kuambia tena waongeze kikosi ya wasoda, ya walinzi, na wakaongezeka kweli, wakaanza kulinda ile kaburi.
And maybe we can tell them to add more squad of so they can keep this body. And add more soldiers so they can keep the But that day, they failed to contain Jesus Christ in the tomb because the time came.
Lakini siku ile walishinda kuilinda, walishinda kuilinda kwa sababu wakati ulifika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakakimbia mbio tena, huku Maria anapewa misimu ya kwenda kuambia habari njema.
They went. When Mary was taking the message to the disciples,
Walinzi nao wanaenda
and the guards were going to the governor and the high priest.
kuwa makuhani kuserikali, wanaenda na wao kupata habari yao, wanasema yule anafufuka.
Go and spread their message. Say, he is alive.
Sasa kwa sababu ya habari sijulikane,
Because we want to keep this secret. We don't want anyone to know about it.
wakubwa wakasema tutawaonga pesa ili muikae kimya, mwishi hapo hapo, msiseme, mwishi hapo hapo.
Say, we are going to give you money so that you can keep quiet. You can be silent so that this issue can pass.
Wakaongezewa pesa kwa sababu waikae kimya, wasiseme habari ya Yesu kufufuka.
They add more money so that they can keep them quiet. To just stop them from telling them that it's alive.
Wakaongwa pesa, lakini kwa sababu wakati ulifika,
But because the time had already come, this message went
habari ilienea ulimwenguni pote kwamba Yesu amefufuka, Yesu amefufuka.
to the entire world that Jesus is alive. That Jesus is alive.
Nitakupatia mfano kidogo.
I'm going to give you an example.
Unaona hii maua,
You see this flower?
wakati mpandaji alipanda kwenye udongo,
When the gardener planted it,
alifunika,
He covered it.
Na wakati muda ulipofika sasa wa hii jani kupanda juu,
When the time came for the seed to grow,
ule mpandaji afanye nini?
whatever the gardener can do,
Hata achukue udongo atie yulu tena, itapenya wakati ngambo nyingine.
all he can do, whatever.
Haleluya.
Amen. Whatever can make this flower to stand right, but it just goes its own way.
Mnanielewa? Haleluya.
Amen.
Mpandaji
The gardener,
hata kama angefunika tena udongo juu ya huyu mmea, lazima ungechomoka.
even if he put sand upon it, but this seed has to pierce.
Lazima ungechomoka.
It had to pierce.
Kwa sababu wakati wako ulikuwa mudongo, ulikuwa muda uko na jirani, uko najifungua pole pole.
Because it had to be in the soil. Now it was just coming up.
Uko najifungua pole pole.
The seed was just coming up, opening up itself.
Uko nachukua mwili mzuri. Uko najimenya ule wote ubaya wote, unajimenya, unabakia mule, unafufuka sasa.
Opening itself a little bit. It opens itself and it comes up.
Unatoka nje.
And it goes up.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unaweza kumwanga udongo hapa, aseme ukataze isionekane.
You can put soil to stop it from growing, but you keep growing.
Unalanda uongo. Kama kuna mzizi itapenya ngambo nyingine.
If there is a root down there, it keeps growing.
Haleluya. Kama kuna mzizi itapenya na ngambo nyingine.
If there is a root, it continues growing like that.
Sasa Yesu alikuwa ni mzizi mkubwa.
Now Jesus was the great root.
Alikuwa ni mzizi mkubwa.
He was the root.
Ile wanaita root principal.
That's the main root.
Ile inashuka. Angalia mti kama inapandwa, kunakuwa mzizi ambao unashuka chini.
When you see a tree being planted, there is the main roots, that root that go down, and there beside it there are a lot of roots.
Huyo mzizi ukishuka chini utazaa hii mizizi nyingine yote. Hata mtu akate hii mizizi ya pembeni, ili root principal itashimika chini na ule mmea mpaka utaota.
Even if they cut all other roots, because the main root is still there, that will keep living.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio vile Yesu alifufuka.
That's how Jesus Christ.
Wale
Those who wish
walitamani habari isisikilike, lakini nakwambia Yesu alifufuka.
that the message cannot be spread, but I'm telling Jesus is alive.
Yesu hayumo tena kaburini.
Jesus no longer in the tomb.
Yesu alifufuka.
He rose again.
Habari njema ikaenea.
The gospel went on.
Habari ya Yesu ikaenea.
The message about Jesus Christ spread all over the world.
Habari ya Yesu ikaenea.
The message about Jesus spread all over the world.
Habari ya Yesu ikaenea.
The message spread all over the world.
Wilaya yote ikajua.
All the town knew that.
Wale waliomba pesa, pesa zao zilikuliwa bure.
Those were given money. It was for nothing.
Yesu akaendelea kutajwa.
Jesus was being spoken.
Amefufuka Yesu.
He is alive.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya. Hii ni habari ya mmea.
This is the story of the seed.
Ndivyo Yesu alifufuka kama mmea alipandwa ndani ya udongo na ikachanua nje.
That's how Jesus Christ was. As the seed being planted in the garden, and it comes up.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa Yesu akapana sasa misio.
Now,
Akapana misio.
he gave another mission.
Akawaambia sasa, enendeni sasa ulimwenguni pote, mhubiri neno,
Now go to the world, preach the gospel,
mhubiri Injili kwamba mimi nimefufuka, nimuwafanye mataifa kuwa wana wangu na muwabatize kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, na kwamba mimi niko pamoja nanyi na nitakuja tena, nitaenda na nitakuja tena.
preach the gospel, and tell them that I'm alive. Make all the nations become my disciples and baptize them in my name and the Holy Spirit. And that I'll be with you. I'll go and I'll come back.
Ndio kwa maana alimwambia Maria, usiniguse sasa hivi, habari niko naenda.
That's why I'm telling Mary, do not be sad, because the time comes for you to go.
Haleluya, haleluya.
Yeah. Amen.
Lakini alimwambia Maria yale, lakini alipofika kwenye wanafunzi walianza kusikia sikia mashaka,
But he told Mary, when he came to the disciples, some of them they doubt that.
akawaambia mniguse sasa.
They say, see.
Haleluya. Neno za unabii ni hatari. Akaniambia mniguse, mimi sina mzimu.
He said, come and touch my hand. You see my hand?
Mzimu hauna mifupa wala damu na maji.
Am I a ghost? I am the same.
Angalia mikono yangu,
See all the wound.
angalia miguu yangu.
You see my feet?
Wale wote wakashuka chini wakaanza kumwabudu.
And all of them fell down. They start worshiping him.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni wajibu wako wewe,
It's your time now.
kama vile neno la Mungu linatufundisha siku ya leo,
As the word of God has taught us today,
tunafundishwa siku ya leo
we've been taught today
kunyamaza na kusubiri wakati.
to be quiet or to be silent, wait for the time.
Wakati
When you keep quiet,
lazima utumie uvumilivu.
you have to use of all your patience.
Utumie uvumilivu,
Use your patience, and that patience
na huyo uvumilivu utakupeleka kwenye ushindi.
will usher you into victory.
Angalia, Yesu alivumilia.
You see, Jesus Christ was so patient.
Yesu aliteswa.
He suffered.
Yesu alidharauliwa.
He was despised.
Yesu alikataliwa, lakini alinyamaza kimya.
He was rejected. But he kept quiet.
Alisubiri wakati.
He was waiting for the right time.
Na wewe subiri wakati.
And you wait for the time.
Wakati wako ukifika ndani ya maisha yako, hakuna mtu atazuia.
When your time comes in your life, nobody can hinder, nobody can stop.
Hakuna mtu atazuia. Inabidi ifufuke.
What is being risen
Inabidi ijulikane ile ambayo Bwana anafanya ndani ya maisha yako.
is better for all what the Lord has done in your life to be seen by all.
Haleluya.
Amen.
Wakati ukifika mwanadamu,
When the time comes,
hata waadui watazuia habari zako zisisikilike.
even if the enemy can hinder your message, but not to be heard.
Hata shetani apinge kuzimu, hata asimame na nini, wakati ukifika,
Even if the devil can try to stop the message, whatever he can do, when the time of the Lord comes,
wakati ukifika,
when the time comes,
watajua kama wewe umebarikiwa na Bwana.
they will know that you are a blessed person of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuzuia wakati.
Nobody can stop what the Lord has planned.